Shalom, Bwana asifiwe sana. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Hapa ni Prophet John. Ni nabii wako mpendwa kabisa ninayekuja mbele zako jioni ya leo. Nina hakika kabisa uko buheri wa afya, ni mzima wa afya. Nataka nizungumze na wewe kidogo kwamba katika mapito mengi ambayo mwanadamu anayapitia na katika situation mbalimbali ambazo mwanadamu anazipitia, ili apate kuwa salama anahitaji neno la Mungu. Anahitaji neno la Mungu. Biblia inasema neno la Mungu ni chakula. Neno la Mungu ni chakula. The word of God is the food of your soul. Ni chakula cha nafsi yako. Bila neno la Mungu hauwezi kuishi. Ndio maana Yesu akasema hatuwezi kuishi kwa mkate, bali tunaishi kwa kila neno litokalo kwa Bwana, kwa kila neno litokalo kwa Mungu. Hivyo mpendwa mtazamaji, jifunze kulisoma neno, jifunze kulielewa neno, jifunze kuomba katika neno, jifunze kutafakari katika neno. Mambo mengine yanatokea ni kwa sababu hatuna msingi wa lile neno la Mungu, hatuna msingi wa nguvu ya neno la Mungu. Msingi wa neno la Mungu unamfanya mtu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kiimani. Msingi wa neno la Mungu unamfanya mtu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kiimani. Msingi wa neno la Mungu unamfanya mtu kupiga step moja kwenda step nyingine kiimani. Sio tu kiimani, bali kimaisha. Usipokuwa na nguvu ya neno la Mungu, ni rahisi sana kuanguka, ni rahisi sana kushuka. Biblia inasema neno la Bwana likanijia kusema, neno la Bwana likanijia kusema. It means ndani ya neno la Mungu kuna sauti, kuna sauti iliyobeba maelekezo. Watu wengi hatupo sehemu sahihi na salama ni kwa sababu hakuna sauti iliyobeba maelekezo ya kimungu inayotuelekeza tufike sehemu fulani. Kadiri unavyosoma neno ndivyo unavyopata maelekezo mengi katika maisha yako. Maelekezo utakayoyapata wewe, maelekezo utakayokuwa nayo wewe kupitia neno la Mungu, ndiyo maelekezo yaliyobeba nguvu ya Mungu katika maisha yako yote. So ufanye nini sasa? Nunua Biblia kabla ya kulala. Unapoamka, just read your Bible. Read your Bible. Tunakoelekea ni pazito sana, tunapoenda ni hatari sana. Panahitaji nguvu ya Mungu ipate kufunika maisha yako. Pasipo nguvu ya Mungu kuna mahali hatuwezi kupiga hatua. Pasipo nguvu ya Mungu kuna mahali hatuwezi kwenda. Hivyo basi, ninakusihi wewe unayenitazama, ninakusihi wewe unayenisikia, hakikisha kila wakati na kila muda liko neno la Mungu unalitafakari ndani yako. Lipo neno la Mungu unalitafakari ndani yako. Mimi kama nabii ninakupenda sana, ndiyo maana nakwambia hili neno la Mungu likawe uhai na afya kwenye maisha yako, iwe kwa watoto, iwe kwa familia yako nzima. Neno la Mungu likae kwenu, liwe chakula kwenu, liwe msaada kwenu, liwe kula yenu. Neno la Mungu liwe kwa wingi ndani yenu, ili msije kuangamia na wanaoangamia. Ninakupenda sana, ninasema shalom, shalom. Mungu akubariki sana. Amen.